Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza kweli, na kweli haichagui. Kwa hiyo itakapogusa katika madhehebu watu wasichukie, kwa sababu neno la Mungu ni upanga. Nisomee kitabu cha Waebrania, katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 4 mstari wa 12. Neno la Mungu ni upanga, halichagui pa kukata. Kwa hiyo pale neno litakaposemwa na likagusa imani yako, kama imani yako iko sahihi kupitia neno hilo litakalonenwa, basi simama. Lakini imani yako ikiwa haiko sahihi kupitia neno litakalonenwa, fanya mabadiliko kwa ajili ya wokovu.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko nini?
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga, upanga wao wote ukatao kuwili.
Ehe. Kwa hiyo neno la Mungu linazidi hata upanga ukali wake. Kwa hiyo pale litakapotenganisha, basi tii, usibaki kwenye mamlaka ukasema mimi ni wa imani hii, wakati maneno yanayozungumzwa hayaendani na hiyo imani. Utapotea, mtu wa Mungu. Sikiliza, neno la Mungu ni upanga, lazima tuweze kusikia, na katika kusikia tuweze kulitii. Kwa hiyo wale wote watakaosikia neno la Mungu, ninawaalika sasa tuweze kulisikiliza na kutii. Leo tunakwenda kujifunza jambo moja ambalo jambo hili ni muhimu pia, lazima tujifunze, tulitambue, watu waweze kulijua, maana pasipo kulijua wanaweza wakapotea. Nisomee kitabu cha Mathayo 21. Najaribu kutengeneza msingi ili nitakapozungumza watu wa Mungu munielewe. Mathayo 21 anzia mstari wa 31. Lazima watu tuelewane. Mungu anavyotoa maagizo tuweze kutii. Unajua leo tumekuwa watu wa ajabu kweli. Hatusikilizi maneno ya Mungu, tunasikiliza watu. Sasa hii itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hata mimi ninapozungumza nipime ninayozungumza yanatokana na neno la Mungu. Usisikilize maneno yangu. Soma andiko msomaji.
Nanyi kadhalika mwaonapo mambo hayo yaanza kutokea.
Mathayo 21:31.
Okay, Mathayo 21:31.
Inasemaje?
21:31 Mathayo inasema,
Aha.
je, katika hawa wawili
Je, katika hao wawili
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Wakamwambiaje? Ni yule wangapi?
Wa pili.
Twende.
Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia, sikiliza nyinyi mnaonisikiliza watu wa madhehebu, ni ujumbe kwa ajili ya watu wote.
amini nawaambia,
Unajua leo watu walio katika madhehebu wanawaona wale ambao wasali kana kwamba wao wamepotea, lakini acha nikwambie, na wewe pia unaweza ukajikuta ulishapotea bila kutambua. Sasa Yesu anasema, soma andiko msomaji.
amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba
Amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba.
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Oh, utaona Yesu amechanganyikiwa. Yesu anawaambia watu wa madhehebu maeneo ya Nyakimwe ya kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia katika uzima. Si kwamba eti wao wataingia kwa sababu ni makahaba, kwa sababu ni matoza ushuru. Kuna sababu ambayo itawafanya wao iwe ni vyepesi kuingia katika uzima wa milele. Maliza andiko.
Kwa sababu
Sasa sikia sababu itakayofanya watoza ushuru na makahaba.
Yohana alikuja kwenu
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki.
kwa njia ya haki, ninyi msimwamini.
Sasa nyinyi watu wa madhehebu, imani inapokuja, watu wanapolitangaza neno la Mungu, hata kama linakuwa ni kweli, huwa ni vigumu kuamini. Lakini sikia watoza ushuru na makahaba.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
Ni hivyo. Kwa hiyo hao watawatangulia watu waliolewa. Unajua pombe, mtu mlevi aliyekunywa pombe ni afadhali kuliko mlevi aliyekunywa pombe ya imani. Mlevi aliyekunywa pombe hii ambaye anaanguka mtaloni, kuna wakati pombe huwa inaisha alafu anajitambua. Lakini huyu aliyekunywa pombe ya imani, mvinyo, huyo hakuna siku hiyo pombe inaishaga.
Mvinyo wa Babeli.
Na ndio maana wanakuwa ni wabishi, hata kweli inapozungumzwa hawako tayari kukubali. Kwa sababu gani? Wamekwisha kulewa. Sasa tunaambiwa makahaba na matoza ushuru watawatangulia kuingia katika uzima wa milele kwa sababu Onyo linapokuja kwao, wao wanakubali kugeuka na kumrudia Mungu. Lakini Mafarisayo na watoza ushuru walikuwa wakijiona kuwa wao ni wenye haki, na hii imeendelea katika ulimwengu wa leo. Wale walio katika madhehebu wanawaona wale wasiosali makahaba, watu wanaoishi katika maisha ya ajabu, wanahisi kana kwamba hawawezi kupata uzima. Lakini wale wanapolisikia neno la Mungu wapo tayari kulitii kwa namna yoyote. Lakini watu wa madhehebu, hata neno lingesemwa kwa namna gani, utasikia tu huyo sio dini yangu, huyo sio mchungaji wangu, siwezi kusikiliza, siwezi kuhudhuria hata mikutano. Acha nikwambie mtu wa Mungu, hudhuria alafu sikiliza yanayosemwa kama ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kuzungumza maonyo ambayo watoza ushuru na makahaba nina imani watayasikia na kuyatii, alafu nitasikitishwa na kushangazwa watu wa madhehebu wataniona kana kwamba nimechanganyikiwa. Naweka mada sasa. Mtu yeyote anayesikia ninamkaribisha. Nitatoa dakika kwa ajili ya maswali. Kwa hiyo watu tusikae mbali, lazima tusogee ili muda wa maswali unapofika tuweze kuuliza. Usikae huko, sogea uweze kuuliza na kutambua. Mada naitoa katika kitabu cha Marko, Marko 16 anzia mstari wa 15. Hapo ndipo ninatoa mada yangu. Wewe unayenisikiliza, sogea mtu wa Mungu, uje ulisikilize neno la Mungu, alafu uulize swali. Usikae huko ukasema hao ni waongo. Sasa hiyo haitakusaidia. Ungekuja hapa afu ukatuambia, tukaona jinsi gani tunasaidiana na katika uongo ukatuelimisha, sio kutusema huko nje. Soma andiko.
Marko 16 aya ya 15.
Sikiliza vizuri sasa. Marko 16:15 anasemaje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akasemaje? Sasa Yesu ametoa maagizo kwa wanafunzi wake. Anasema enendeni ulimwenguni mwote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri injili kwa kila nini?
Kiumbe.
Hiyo pointi naomba uichukue. Yesu anawaagiza wanafunzi, anasema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu utajiuliza, Yesu anawatuma wanafunzi wakahubiri injili kwa kila kiumbe, wakati huo wao walikuwa ni watu wa kabila gani? Walikuwa ni Wayahudi, si ndio?
Wayahudi. Ndio.
Alafu wanaambiwa waende ulimwenguni mwote.
Mote.
Kwa hiyo mpaka Nyakimwe walitakiwa wafanyeje?
Wafike.
Waifike kwa wakati wao katika ulimwengu wao walifika. Ukisema sijui uende Kigoma mjini kule, ilitakiwa wafanyeje?
Wafike.
Wafike. Ukisema uende Burundi, walitakiwa wafanyeje?
Wafike.
Ukisema uende Kongo, walitakiwa wafanyeje?
Wafike.
Pote walitakiwa wafike. Alafu muda huo tafakari, wao ni watu gani?
Wayahudi.
Songa na andiko.
Anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka,
Anasemaje? Sasa huyo mtakakozunguka ulimwenguni kwote, atakayeamini na kubatizwa ataokoka,
asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atafanyaje?
Atahukumiwa.
Twende.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Ishara hizi zitafuatana na hao walioamini na kutia agizo la kwenda ulimwenguni kuhubiri Injili. Ishara gani?
kwa jina langu watatoa pepo.
Kwanza, ishara ya kwanza, kwa jina lake watatoa nini?
Pepo.
Kwa jina lake watatoa nini?
Pepo.
Sasa leo nianze na hapo. Leo watu wanahisi kutoa pepo ndiyo ishara ya kukubalika na Mungu, kana kwamba wanajiona kuwa wao ndio kibali. Lakini watu wa Mungu, hiyo kutoa pepo sio kukubalika na Mungu. Pale unapoamini Mungu anakutuma na anakupatia hiyo nguvu au hiyo kalama, sio ya kwako. Kwa hiyo usitumaini ya kwamba ukiwa na uwezo wa kutoa pepo sasa mlango wa mbinguni umeuona. Unajua kuna watu wanasema Waadventista wa Sabato watoagi mapepo. Sasa tutoe mapepo wakati hayapo, tutatoa nini sasa? Tutatoa nini hayapo? Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 na ule mstari wa 21. Kutoa pepo, ndugu yangu, usije ukajisifia. Tunatoa pepo pale linapokuwepo. Sasa mkutano wa amani kama huu, unamtoa nani? Umtoe ndugu Simon, hana pepo yule, ni Mkristo.
Amina.
Watu wa kanisa wanatoana mapepo. Unajua hii ni ajabu. Yaani mtu umetoka nyumbani umevaa vizuri umependeza, eti ukienda mule ndani unaonekana una pepo. Kesho tena unarudi unaonekana una... Sasa wewe, na tunaambiwa ya kwamba Mkristo anayeamini kidogo, msomaji, hebu soma kitabu cha Efeso 3:17, kitabu cha Efeso. Lazima tukazie hili. Mtu yeyote anayeamini pepo alikai ndani yake. 3:17 kitabu cha Efeso.
3:17 inasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani.
Nipe habari. Kwa hiyo kumbe mtu anapoamini anayekaa ndani yake ni nani?
Kristo.
Sasa Kristo akikaa ndani yako ni pepo?
Hapana.
Ni pepo?
Hapana.
Sasa unaendaje kanisani unatolewa? Tunapaswa tuwatoe watu wengine huko nje.
Ndiyo.
Sasa unakuta eti kila ibada watu wanaanguka mapepo tu mule.
Mapepo.
Na wale watu ni waumini wa siku nyingi. Hapana bwana, acheni kutudanganya. Lazima watu watolewe huko nje, sio kutoana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tumeambiwa watatoa pepo, na sio kwamba ndio ishara ya kukubalika umekwenda mbinguni. Mathayo 7:21.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Nipe habari. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Twende. Atakaye ingia mbinguni ni anayefanya mapenzi ya nani?
Ya Baba yangu.
Teremka na andiko.
Anasema, wengi wataniambia siku ile,
Sikia, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo, kutoa pepo, kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
na kwa jina lako na kwa jina lako Alafu atasemaje? Hata miujiza mingi tulifanya kwa jina lako.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Na hao wanaotoa mapepo wanaona ya kwamba wao ndio wana imani, anasema ndipo nitawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe.
Wewe, aibu sana. Kwa hiyo usiringie, tunatoa pepo pale yanapopatikana. Kama kuna mtu ana mapepo basi anaweza akaja hapa tukatoa, lakini watu wa Mungu tuliokwisha kuamini Kristo anakaa ndani yetu, hatuwezi kushinda tukitoana mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudi katika kitabu cha Marko.
Marko
16:16, uendelee na andiko.
Marko 16:16.
Sikiliza vizuri, lazima watu tuweze kutambua hili.
Anasema,
Anasemaje?
na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Telemka tu. Twende. Endelea tu.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Sawa.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao,
Hebu rudia kidogo, kuna pointi pale nilitaka nizungumuze alafu umeenda haraka.
Watashika nyoka, na wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Endelea tu.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu,
Hapana, kuna kitu umekiacha. Watasema kwa lugha mpya. Nataka nikae hapo kidogo leo. Watu wanaongea lugha za mapepo, na kama kuna lugha ya hivyo uje utuoneshe hapa katika Biblia.
Aya 17. Na ishara
Endelea.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Hiyo watasema kwa nini?
Kwa lugha mpya.
Watasema kwa nini?
Kwa lugha mpya.
Sasa hapo ndipo nataka tukae. Watu wanaongea lika baba baba. Wewe, hiyo lugha ya namna gani? Watu hawajaelewa nini maana ya kusema kwa lugha mpya. Narudi kwenye andiko tuliloanzia. Rudi pale pale Marko 16:15. Kuna kitu nataka watu waelewe, kwa nini kulihitajika kusema kwa lugha mpya? Na hiyo lugha mpya ni ya namna gani? Na ilikuwa na muhimu gani Yesu kuwapatia hiyo lugha mpya? Soma andiko vizuri.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akasemaje? Aha, kwa hiyo kumbe Yesu amewatuma wanafunzi wake, anasema waende ulimwenguni wakahubiri kila nini?
mwote Kwa kila kiumbe.
Sasa tukasema ya kwamba wanafunzi walikuwa ni watu gani? Ni Wayahudi. Alafu Yesu amewatuma ulimwenguni Kwa hiyo lazima wapokee lugha mpya.
kote.
Maana yake ni nini? Wanapofika Nyakimwe, wao ni Wayahudi. Sasa wakizungumza Kiyahudi mtawaelewa?
Hamna.
Lazima waweze kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha ya nini? Ya Kiha. Wakienda Kongo hawafiki waongee Kiyahudi, lazima wawe na lugha mpya, wazungumze lugha ya kule kwa ajili ya watu kuelewa. Na hii ilifanya Yesu awaambie wanafunzi wake hivi, Luka 24 anzia mstari wa 47. Luka 24.
Luka 24:47.
Luka 24:47 au anzia 47 hapo hapo.
47 inasema,
Baada ya Yesu kuambia wanafunzi wake kwamba wataenda kuhubiri ulimwenguni kote, lakini aliwaambia msubiri kwanza. Soma sasa.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake.
Amesema mataifa yatahubiriwa kwa jina la nani?
yote Lake.
Twende.
Habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu,
Sawa. Wataanzia Yerusalemu.
nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Ehe.
Na tazama,
Sikiliza, natazama
nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
ninawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
lakini kaeni humu mjini
lakini kaeni humu mjini.
hata mvikwe uwezo utokao juu.
Kwa hiyo Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimewapa jukumu la kuhubiri ulimwengu mzima, lakini mpaka niwaletee ahadi kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kutoka kwa Baba. Kwa hiyo kaeni kwanza humu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, lakini mtapokea nguvu
Linasemaje? Anawaambia, lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kujiajilia juu yenu Mungu Roho.
Roho Mtakatifu.
Mungu Roho.
Roho Mtakatifu.
Leo watu wana Mungu Roho. Wana Mungu Roho, na huyo Mungu Roho utakuja kuona madhara yake. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na katika Uyahudi, na Samaria, Kwa hiyo kumbe, ili wahubiri ulimwenguni kote, mpaka ilitakiwa wapokee Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu atakapowajalia atawapa uwezo wa kusema lugha mpya.
katika Yerusalemu, na katika Uyahudi, na Samaria, na hata mwisho wa nchi. Mtakatifu mpya.
Sasa si tuiangalie lugha mpya hiyo ni ya namna gani, alafu tuone, je, ndio watu wanazungumza makanisani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2 anzia mstari wa kwanza. Je, ahadi hiyo ambayo ilikuwa imeahidiwa waliipokea? Alafu walipoipokea walisemaje kwa hizo lugha mpya ili watu waweze kuelewa?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Sasa tunaambiwa ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya 50,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi, toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama Twende. Alafu
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Sawa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Kumbe ile ahadi ambayo Yesu alikuwa ameisema itakuja juu yao ilikuwa ni ahadi ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Alafu wote aliwaambia wasitoke mpaka watakapopokea nini?
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Twende.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Sasa sikiliza, walipopokea Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha kwa lugha Sasa leo ukiwauliza watu wa makanisa ya kiroho hiyo lugha nyingine, watakwambia ni lika bababababari.
nyingine, nyingine.
Sasa tuulize hawa mitume walipopokea Roho Mtakatifu wakasema kwa lugha nyingine, walisema hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Teremka sasa na andiko.
Nasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Twende.
Na walikuwako Yerusalemu
Sikiliza sasa, walipoanza kusema kwa hiyo lugha mpya ambayo Roho aliwajalia kutamka, tunaambiwa walikuwako Yerusalemu Kumbe kulikuwa na Wayahudi wakikaa, watu wataua,
Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu,
Kumbe kulikuwa na watu wa kila taifa chini ya nini?
Chini ya mbingu.
Alafu na Yesu alisema ya kwamba wakahubiri injili kwa mataifa Alafu hapo Yerusalemu ambapo walijazwa Roho Mtakatifu kulikuwa na watu wa kila taifa chini ya nini?
yote. Ya mbingu.
Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Sasa hawa watu walipoisikia sauti ya mitume wakisema kwa lugha nyingine au lugha mpya,
makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja
Makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Sikiliza pointi. Hao makutano waliokusanyika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mtu mmoja wa hayo makutano
aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe,
alianza kuwasikia mitume wakisema kwa lugha yake Sio kwamba eti mitume ndio walizungumza kwa lugha ambazo hazieleweki.
mwenyewe.
Hawa watu walianza kuwasikia mitume wakisema kwa lugha zao wenyewe. Kwa hiyo kama kulikuwa na Muhindi alimsikia mtume akiongea nini? Kihindi.
Kihindi.
Kama kulikuwa na Mjapani alimsikia mitume wakiongea kinini?
Kijapani.
Twende.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana,
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaanza kuambiaje hao watu wa mataifa yote pale?
tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Tazama, hawa wote wanaosema ndugu zangu si wa Galilaya?
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu
sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Sasa walisema lika baba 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 barishanda.
Hapana.
Maana yake wale Wayahudi pale walisikia kinini? Kiyahudi. Endelea na andiko.
Waparithi.
Sasa kulikuwa na Waparithi kulikuwa na Wamedi, kulikuwa na Waelami,
na Wamedi, Waelami, na wao wakao Mesopotamia,
na wale waliotoka Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, wa Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni waliotoka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete mpaka Waarabu walikuwa pale.
Uyahudi, na Kapadokia, Ponto, na Asia, Frigia, na Pamfilia, Misri, na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni waliotoka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete, na Waarabu, Tunawasikia hawa watu.
Rudia vizuri.
Tunawasikia hawa watu.
Rudia tena.
Tunawasikia hawa watu.
Twende.
Wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Kwa hiyo kumbe Wamedi walisikia mitume wakisema kwa lugha Wakrete waliwasikia mitume wakisema kwa lugha Waarabu waliwasikia wakisema kwa lugha yao
yao. yao. yao.
Kwa hiyo walisikia bismillahi warahmani rahim, walisikia pale asalamu alaikum, walisikia pale. Si kwamba hawa mitume eti walisema lika baba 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 mpaka wengine wanalia ovyo. Roho Mtakatifu hakuna, huyo ni Mungu Roho. Roho Mtakatifu anapomjalia mtu anampa uwezo wa kusema kwa lugha mpya, sio ambazo hazieleweki. Anasema kwa lugha ambayo inaweza ikafikisha ujumbe mtu akaokolewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo maana ya kunena kwa lugha mpya. Ngoja nikuoneshe kitu. Unajua watu wanajificha wanasema tunazungumza lugha za mbinguni. Amusikiagi?
Nasikia.
Wanasema wananena lugha za wapi?
Za mbinguni.
Sasa tumuulize Paulo aliyewahi kufika mbinguni, hizo lugha za mbinguni zinaruhusiwa tuziseme? Alifika. Ulikuwa hujajua?
Tupe haya.
Ulikuwa hujajua? Wakorinto wa pili 12 anzia mstari wa 3 au anzia wa 3 pale pale.
Wakorinto wa pili 12 aya ya pili.
Aya ya pili. Haya mambo yanakuwa ni mapya.
Nasema, Namjua mtu mmoja katika Kristo.
anasemaje? Sikiliza sasa, Paulo anasema hivi, ninamjua mtu mmoja katika Kristo,
yapata sasa miaka 14.
Inapata sasa miaka 14.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Mungu ajua.
Mungu anajua.
Mtu huyo.
Sasa sikiliza point, anasema mtu huyo
alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Si unasikia? Huyo mtu alinyakuliwa mpaka juu mbingu ya ngapi?
Mbingu ya tatu.
Twende.
Nami namjua mtu huyo.
Sasa Paulo anasema mimi namjua mtu huyo,
kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Mungu ajua.
Mungu ndiye anayejua.
Ya kuwa, alinyakuliwa mpaka peponi.
sikiliza sasa, ya kuwa Kumbe huyo mtu alinyakuliwa mpaka wapi?
Mpaka peponi.
Alafu
akasikia maneno.
Sikia hiyo pointi. Akasikia maneno Kumbe maneno ya kule hayafanyiji,
yasiyotamkika. hayatamkiki. Ambayo haijuzu mwanadamu
ambayo haimujuzu mwanadamu afanyeje?
Ayanene.
Alafu leo wanatuambia wananena lugha za wapi?
Za mbinguni.
Wewe, mwanadamu haimjuzu ayanene hayo. Alafu unaambiwa tunanena lugha za mbinguni. Sasa hiyo lugha ya mbinguni, maana ya kunena kwa lugha ni ili ufikishe ujumbe kwa ajili ya watu kuokolewa. Sasa ukinena hizo lugha unamwambia nani ambaye anaweza kaokolewa kupitia hiyo? Maana Paulo anazungumza hivi. Hebu nisomee kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 14. Ngoja nifike nikupatie haya. Wakorinto wa kwanza 14 anzia mstari wa 10.
Inasema,
anasemaje?
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani.
Paulo anatuambia kuna sauti za namna nyingi duniani hapa,
wala hakuna moja isiyo na maana.
Kumbe kila sauti hapa duniani ina nini?
Ina maana.
Ina nini?
Ina maana.
Endelea tu.
Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
sasa nisipojua maana ya ile sauti,
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye.
Nitakuwa kama mjinga kwake yeye afanyaje?
Anenaye.
Alafu naye anenaye
naye anenaye, atakuwa mjinga kwangu.
Sasa leo ukiwaambia mtu anayesema lika baba umuulize maana yake ni nini, atakwambia unajua ni mambo ya rohoni.
Na Paulo anasema kila sauti inakuwaga na nini?
Na maana.
Na nikinena kama mtu haelewi, ninakuwa ni mimi ni nani?
Ni mjinga kwake,
Na mimi kama sielewi, ninakuwa mjinga kwa nani?
kwake.
Alafu unasema lika baba baba, alafu kiulizwa maana yake ni nini, utasikia unajua mtumishi, pale Roho anapokujalia sasa unatamka hayo maneno yamsaidie nani? Yesu anasemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari niwatangazie wafungwa kufunguliwa Ndiyo kazi hiyo, sio eti ujazwe uanze kujifurahisha.
njema, kwao.
Huyo anayefanya hivyo ni Mungu Roho. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu anamjalia kutamka lugha ambazo zinaweza zikawafanya watu waweze kutambua ujumbe na waweze kuokolewa. Kuna jambo watu hawajalielewa hapa.
Amina.
Hebu soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13. Wanasema kuna lugha za mbinguni. Sikiliza, muelewe Paulo. Unajua maneno ya Paulo yamewachanganya watu wengi, na kama hutamuelewa Paulo utachanganyikiwa zaidi. Wakorinto wa kwanza 13 anzia mstari wa kwanza.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
Sasa hili andiko limewachanganya watu. Paulo anasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo,
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo upatu uvumao.
Paulo anajaribu kutuonyesha kwamba hata kama ningeweza kusema na lugha za nani?
Za malaika,
Kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliayo na upatu. Kwa hiyo hata kama ningeweza kusema lugha zote za duniani hapa, nikasema mpaka na lugha za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba tupu tu. Sasa watu wanasema unajua kuna lugha za mbinguni, lugha za mbinguni. Hapana, sisi ni wanadamu, tutazungumza lugha za wanadamu. Na hata malaika walipokuwa wanatumwa kuleta ujumbe, tuwaulize malaika walizungumza lugha gani? Nisomee kitabu cha Luka 1 anzia mstari wa 26. Tuwaulize malaika wenyewe, mlipokuwa mkitumwa kupeleka ujumbe, nyinyi mnazungumza lugha za mbinguni, mlifika huku mkazungumza lugha za mbinguni au mlizungumzaje?
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Sikiliza, huyu ni malaika Gabrieli ambaye ndiye nani? Malaika, na anakaa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na wanazungumza lugha za wapi?
Za mbinguni.
Sasa tumuulize, alipokuja kwa Mariamu alizungumza lugha hiyo? Twende.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa kwa Mungu,
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu,
akaenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo aliitwa nani?
wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo Mariamu. Mariamu.
Twende.
Akaingia nyumbani kwake.
Sikiliza, malaika anaingia nyumbani kwa Bikira Maria, anasema ehe, akasemaje?
Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu,
Rika baba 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 baba.
salamu,
Rika baba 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 baba. Hivyo
salamu, uliyepewa neema
twende. Kwa hiyo kumbe alifika akazungumza lugha za nani?
Za wanadamu,
Salamu uliyepewa neema. Lengo ni nini? Mwanadamu alewe ujumbe ambao umetoka kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Sasa wewe leo unalia kanisani unasema umeshukiwa na roho. Hivyo. Sasa sikiliza, afu unagalagala. Ngoja nikuoneshe roho wa Mungu anapowaingia watu hawaanguki chini. Sijui unanisikia vizuri? Hebu nisomee kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli.
Roho wa Mungu anapowaingia watu huwa hawaanguki chini. Ezekieli 2.
Ezekieli sura ya 2 aya ya 2.
Nisomee mstari wa 2. Inasemaje?
Naye aliposema nami,
Naye aliposema nami,
roho ikaniingia,
anasema roho wa Mungu akamuingia Ezekieli,
ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
ikaniangusha chini, ikaniangusha chini, Ehe.
Nikamsikia yeye aliyesema nami.
Sasa soma na 3:24.
Ezekieli 3:24.
Kumbe roho wa Mungu anapowaingia watu wanafanyaje?
Wanasimama.
Wanasimama. Soma andiko.
Ndipo roho ile ikaniingia,
Ndipo roho ile ikaniingia,
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Ehe.
Akasema nami akaniambia,
Leo watu makanisani wanapoingiliwa na roho wa Mungu wanaanguka wapi?
Chini.
Sasa nikuoneshe sie roho wa Mungu. Nisomee kitabu cha Marko 9.
Marko sura ile ya 9
Anzia mstari wa 17 na 18. Roho wa Mungu anapowaingia watu Anawasimamisha. Leo watu wakiingiliwa na Roho wa Mungu wanaanguka chini. Ngoja nikuoneshe huyu anayewaangusha chini ni nani. Marko 9:17-18.
Inasema, Mtu mmoja katika mkutano
Inasemaje? Anasema mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, Ana nini?
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Pepo bubu.
Ana nini?
Pepo bubu.
Twende.
Pepo bubu.
Ehe.
Na kila ampagaapo
Huyo pepo bubu kila ampagaapo Anafanyaje?
humubwaga chini. Humubwaga chini.
Alafu Roho wa Mungu anapomwingia mtu anafanyaje?
Anamsimamisha.
Pepo likimwingia mtu linamfanyaje?
Linambwaga chini.
Alafu unasema ni Roho wa Mungu. Huyo ni Mungu Roho. Shetani, devil himself. Yaani ni kwamba Roho wa Mungu anapomwingia mtu anamsimamisha kwa miguu miwili na anampa ujumbe kwa ajili ya kusema watu waelewe. Lakini huyu Mungu Roho, huyu shetani ambaye watu wanamtumainia, anapowaingia watu, kumbuka shetani anapomwingia mtu haji kimwili hivi, anatumia roho yake, inakuingia. Inapokuingia inakuangusha chini, unaanza kugalagala, alafu watu wanasema umepokea Roho Mtakatifu. Unaanza kulia na sauti kama za ndege. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 8.
Isaya sura ile ya 8.
Isaya 8, nisomee mstari. Ngoja nifike nikupe andiko vizuri. Katika kitabu cha Isaya 8. Isaya 8 nisomee mstari wa 19. Mtu anaingiwa na Roho wa Mungu eti analia kama ndege. Mungu hajawahi kuwa na maajabu ya namna hiyo.
Na wakati watakapokuambia,
Sikiliza vizuri, na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo.
Watu wenye nini?
Wenye pepo.
Watu wenye nini?
Wenye pepo.
Twende.
Na kwa wachawi.
Ehe.
Waliao kama ndege.
Wanaliaga kama nini?
Kama ndege.
Wanalia kama nini?
Kama ndege.
Na kufanyaje?
Na kunong'ona.
Watu wa Mungu hawanong'oni wakiingiliwa na Roho Mtakatifu. Wanasimama kwa ujasiri, wanasema maneno ya uzima ya kuwaokoa watu.
Amina.
Wewe unaingiwa na Roho Mtakatifu, unaanguka chini pale, alafu unaanza kuongea maneno hata watu hawaelewi. Sasa yanawasaidia nini? Unaanza kusema tutoa tu sauti kama twa ndege. Na kama kuna mtu ana andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna mtu aliingiliwa na Roho wa Mungu akatoa tu sauti twa ndege, nipatikane hapa nionekane muongo. Roho wa Mungu anapomwingia mtu anampa uwezo wa kusema maneno ya uzima yenye kuwaokoa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ndiyo kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kupitia roho yake anawajaza watumishi wake wapate kusema maneno ya uzima ya kuwaokoa watu. Matendo ya Mitume, nithibitishe jambo hilo.
Matendo ya Mitume.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 anzia mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 4 aya ya 8.
Nipe habari.
Aya ya 8 neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu.
Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu.
Akawaambia.
Akawaambiaje?
Enyi wakubwa wa watu.
Lika baba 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 baba.
Enyi wakubwa wa watu.
Sasa wao hayo wanatoa wapi? Enyi wakubwa wa watu Na wazee wa Israeli.
na wazee wa Israeli. Kama tukiulizwa leo,
kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli,
habari ya jambo jema yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote, na watu wote wa ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa ambaye ninyi mlimsulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu,
Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama, Hebu soma na mstari wa 12.
kwa jina hilo, mtu huyo, anasimama, ili mtazame mbele yenu. 12 inasema, Wala hakuna wokovu katika mwingine, awaye yote, kwa maana hapana jina jingine,
Twende. wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasao sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hiyo wakatangaza habari za nani?
Za Yesu.
Habari za nani?
Za Yesu.
3:19 Matendo ya Mitume.
3:19 Matendo ya Mitume.
Wakawatangazia watu kufanya nini?
Tubuni.
Kumbe wakawatangazia watu wafanyeje?
Tubuni basi.
Tubuni basi.
Mrejee.
Mrejee.
Ili dhambi zenu zifutwe.
Ili dhambi zenu zifanyeje?
Zifutwe.
Sasa rudi kitabu cha Luka.
Luka 24 Luka 24:47.
24 mstari wa 47. Kwa hiyo wamejawa na Roho Mtakatifu, wakatangaza habari za Kristo na wakawasihi watu wafanyeje? Watubu, warejee, dhambi zao zipate kufanyaje?
Kufutwa.
Zipate kufutwa. Je, ndiyo Yesu aliagiza?
Luka 4:47 inasema, Na kwamba mataifa yote,
Inasemaje? na kwamba Mataifa yote
watahubiriwa kwa jina lake, habari ya toba, Ya toba, Ya toba, Na ondoleo la dhambi, Ya dhambi.
watahubiriwa kwa jina lake habari ya nini? Habari ya nini? Twende. Na ondoleo la nini? Alafu
kuanza tangu Yerusalemu.
Kuanzia wapi?
Yerusalemu.
Alafu
nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Nyinyi mtakuwa mashahidi wa mambo haya.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Na tazama, Kwa hiyo kumbe Petro, ahadi ya Baba ambaye ilikuwa ni Roho Mtakatifu, alipomjalia alisimama kusema maneno ya nini?
Ya Yesu,
ambayo yalikuwa yanaambatana na toba na msamaha wa nini?
Wa dhambi, Alivyowaagiza.
kama Yesu alivyofanyaje? Sio lika baba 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 baba. Hizo ni lugha za kipepo hizo. Na kama kuna andiko Mwanzo mpaka Ufunuo, hiyo lugha imo, ije itolewe hapa. Kuna lugha ya namna hiyo. Mungu anapowajalia watu Roho Mtakatifu anawapa uwezo wa kuzungumza maneno yenye uzima. Kama kuna mtu ana swali tangu nimewasilisha mada, basi nimkaribishe. Maiki ipo hapa. Wale wanaoongea lugha za namna hiyo katika makanisa, tunawapa nafasi na sisi mtufundishe. Maiki hii hapa, uje uulize swali au tupatie aya inayoturuhusu tufanye hivyo. Kwa hiyo wakati huu nitatoa muda kwa ajili ya maswali. Kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza, ni vyema akafika maeneo haya tukampatia maiki kwa ajili ya kuuliza. Tupo kwa ajili ya kujifunza, watu wa Mungu. Kuna wakati tunaongea kana kwamba tumekasirika, ni kwa sababu tu ya uchungu ulioko ndani ya mioyo, ambao watu wameshindwa kusikia maonyo ya Mungu na kusikiliza maneno ya watu, na matokeo yake wanaweza wakapotea. Kwa hiyo huruma za Mungu zinakuwa ndani yetu, zinatamani kuwasihi watu watambue ukweli wa Mungu na kufuata, waachane na mapokeo. Mungu anatupenda, anatuita ili tuweze kutambua makusudi yake na kuyafanya. Kwa hiyo naita wale watakaokuwa na maswali. Na imani kuna watu wametusikiliza tangu tumeanza. Swali lolote, hata kama sio la mada, watu wakaribie tu tuweze kujifunza. Unauliza swali lolote, hata kama alihusiani na mada tuliyoisema, lakini kama una swali kulingana na mada tuliyoitoa, basi karibu. Sio kukaa huko useme unajua hao ni waongo, unajua hao wanadanganya, unajua hao wanatumia Biblia vibaya. Sasa inapaswa uje hapa tukupe mic na sisi pia tujifunze. Sisi sio walimu, na sisi tunatamani kujua kama kuna jambo tunakosea. Watu wa Mungu muweze kutuelekeza kupitia neno la Mungu, na tupo tayari kutii na kufuata, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalookoa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali, basi nina dakika kama dakika 10 na kadhaa hapo ninaweza nikaruhusu, lakini kama hakuna mwenye swali, basi mimi ninaweza nikaendelea kupiga hatua kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ambayo watu lazima waifahamu na kupitia hiyo waweze kuokolewa. Basi kama kuna mtu ana swali, na dakika kama 2 hapa za kuwasihi wenye maswali. Kama kuna mtu ana swali aweze kusogea. Kuuliza ni vizuri. Hebu nisomee kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:15. Kuuliza ni vizuri, watu wa Mungu, na sisi tumepewa kazi hiyo kwa ajili ya kujibu maswali. Mkristo wa kweli haogopi kuulizwa, na Mkristo wa kweli haogopi kuuliza, kwa sababu ni kujifunza, sio mashindano. Unajua watu wanajua hiyo ni kushindana, mnashindania neno la Mungu, na kushindania neno la Mungu imekubaliwa, lakini mtumie neno la Mungu. Soma andiko, mtu wa Mungu.
Muwe tayari siku zote.
Sasa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3:15 anasema muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini
kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini Kwa hiyo tupo tayari, watu wa Mungu.
lililo ndani yenu.
Karibuni tujifunze, karibuni tuulizane maswali. Unajua watu wanasema kushindania imani, hiyo ni mambo ya kushindana, na Mungu ameruhusu katika kitabu cha Yuda 1:3. Hebu soma kidogo. Mungu ameruhusu tushindanie imani, lakini sio kwa ngumi, sio kwa kwenda polisi, sio kwa kuchukua mawe. Tunashindania imani kwa kulinganisha andiko na andiko. Soma msomaji.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu,
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambaye ni wetu sisi sote,
ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia
niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba
ili niwaonye kwamba muishindanie imani, Muishindanie imani.
kwamba Kwa hiyo imani inashindaniwa, lakini inashindaniwa kwa maandiko matakatifu, sio kutumia nguvu, sio kutumia dola, sio kutumia mawe na mapanga. Hapana, imani inashindaniwa kupitia neno la Mungu. Basi kwa kuwa hakuna ambaye amejitokeza kwa ajili ya kuuliza swali, lakini pia hakuna ambaye amejitokeza kwa ajili ya kutoa ushauri au kuzungumza jambo lolote, basi mimi ningeomba niendelee kupiga hatua katika mambo ambayo tumeendelea kujifunza. Rudi katika kitabu cha Marko. Rudi katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Ni fungu ambalo tumeanzia katika mada yetu.
Marko 16 ya 15.
Inasemaje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aaminiye na kubatizwa Atafanyaje?
Ataokoka.
Kwa hiyo kumbe kuna agizo jingine ambalo Yesu aliwapa wanafunzi wake kwamba yule atakayeamini sharti afanyaje?
Abatizwe.
Abatizwe. Kwa hiyo lazima kuwe na ubatizo, na katika ubatizo kumekuwa na batizo nyingi. Nisomee kitabu cha Waefeso 4. Ubatizo ni mmoja tu. Leo utaona batizo zimekuwa kama mvua, batizo nyingi nyingi. Katika kitabu cha Waefeso 4 anzia mstari wa 4.
Waefeso 4:4 inasema, Mwili mmoja, na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Inasemaje? Mwili mmoja na roho mmoja, Kwa hiyo watu wa Mungu, Paulo anasema mwili mmoja. Anapozungumza mwili mmoja anamaanisha kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 1 na ule mstari wa 18. Hebu somapo kidogo, mtu wa Mungu. Paulo aliamini kabisa kwamba kuna mwili mmoja. Mwili mmoja. Huo mwili mmoja alikuwa anamaanisha nini?
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Kwa hiyo kumbe Kristo katika mwili huo yeye anakuwa nini?
Kichwa.
Anakuwa kichwa. Lakini kichwa si mwili, mpaka kuwe na viungo. Ili mwili mmoja ukamilike unahitaji kuwa na viungo. Na hao viungo wanaokamilisha mwili mmoja ni akina nani? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 12:12. Wakorinto wa kwanza 12 na ule mstari wa 12.
Maana kama vile mwili ni mmoja.
Tunaambiwa maana kama vile mwili ni mmoja, tumekwisha kuambiwa mwili ni mmoja.
Na una viungo vingi.
Lazima uwe na viungo vingi.
Na viungo vyote vya mwili ule.
Na viungo vyote vya mwili ule Navyo ni vingi.
navyo ni vingi. Ni mwili mmoja.
Ni mwili mmoja.
Vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na nani?
Na Kristo.
Vivyo hivyo na nani?
Na Kristo.
Soma mstari wa 27.
27 inasema, Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo.
Inasemaje? Basi sisi tumekuwa mwili wa nani?
Wa Kristo.
Twende.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo.
Sawa.
Na viungo kila kimoja peke yake.
Kwa hiyo kumbe Kristo anasimama kama nini? Kama kichwa. Alafu mimi na wewe tunasimama kama nini? Kama viungo. Alafu tunatengeneza nini?
Mwili.
Mwili mmoja. Kwa hiyo Waefeso 4:4 Paulo anasema ya kwamba mwili mmoja, akimaanisha kanisa la Mungu. Sasa rudi Waefeso 4:4 pale tuendelee.
Waefeso 4:4.
Waefeso 4:4.
Inasema, Mwili mmoja, na roho mmoja.
Inasemaje? Mwili mmoja Na roho pia ni mmoja. Tumeweza kuona anapoingia watu wanasema maneno ya uzima, alafu
na kama mlivyoitwa katika tumaini moja,
na kama mlivyoitwa katika tumaini moja La wito wenu.
la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja,
Bwana mmoja, imani pia moja, Bwana ni moja, alafu
ubatizo mmoja.
Sasa hapo ninaweka, kesho tutazungumzia mada ya ubatizo. Kuna ubatizo wa kunyunyiza kwa maji, lakini pia tumeambiwa ubatizo ni mungapi?
Mmoja.
Lakini kuna ubatizo wa kuzamisha. Tumepata batizo ngapi?
Mbili.
Lakini kuna ubatizo wa kuruka moto. Tumepata batizo ngapi?
Tatu.
Kuna ubatizo wa kung'olewa jino. Tumepata batizo ngapi?
Nne.
Kuna ubatizo wa kupigwa mboko. Tumekuwa batizo ngapi?
Tano.
Lakini Biblia inatambua batizo ngapi?
Moja.
Sasa kesho tutaanza kuangalia upi katika hizo ni sahihi ambao watu wa Mungu wanapaswa kubatizwa: wazamishwe, wanyunyizwe, wapige mboko, wang'olewe jino.
Au waruke moto. Hayo ndiyo mambo tutakayojifunza. Kwa hiyo, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na swali, basi nipende kuwaalika watu wa Mungu wale mliokuwa mkitufuatilia katika shughuli zenu za mikono, katika biashara zenu, basi hapa ndipo tumefikia mwisho, na Mungu awabariki sana.